Miji yote mikubwa duniani, ukienda Zimbabwe Harare, ukienda Zambia ni Lusaka, ukija Tanzania mabadiliko ya nchi huwezi kuyapata Dar es Salaam. Na kama kuna kitu kinanikera katika maisha yangu nchini, na Mungu akijibu maombi akiondoe mara moja, Simba na Yanga, Simba na Yanga kabisa. Ukiangalia ushabiki wenu kwenye mambo yasiyokuwa na maana na ushabiki wenu kwenye mambo ya msingi, Dar es Salaam mnavunja sana moyo. Mwenyekiti wa vijana alikuwa ananiambia nataka kukata tamaa. Nikamwambia fanya kwa ajili ya Mungu na wito, usifanye kwa ajili ya watu. Hii kazi ukiifanya kwa ajili ya watu unaiacha. Unaiacha kabisa. Hizi ni sikukuu za Pasaka. Mimi ni Mkristo, natoka Arusha. Nimekuja kulala hoteli Pasaka zote hizi. Baba hayupo wala mama wala mke. Nifanye mikutano ya kuamsha watu. Ni maisha ya upweke kweli kweli. Lissu yuko jela akiwa ni kilema, mguu mmoja mfupi, kachanwa tumbo mara 25 kufanyia operation. Mgonjwa, mwili umejaa vyuma ili aweze kutembea. Anapopigania mabadiliko ya nchi, apiganie mabadiliko ya familia yake. Mimi siko hapa kupigania mabadiliko ya familia yangu. Mimi niko sawa sawa kabisa. Mimi mambo ya kula vizuri nishamaliza haya. Hawa watu wote viongozi waliokuja hapa wana kazi hawa. Huu mkutano hawajapewa shilingi moja, wamechangishana pesa wao wenyewe. Hawa kina mama zangu hapa, watu wazima hawa, wanaacha nyumba zao kwa ajili ya kuja kuwahimiza kuelewa. Dar es Salaam ni mji ambao mtu anaweza akafa hospitali kwa kukosa dawa ama damu, na wananchi wasijali, lakini mkaenda kwenye mtandao kutafuta mgogoro wa ndoa ya Manara. Dar es Salaam ni mji ambao watoto wenu wanauawa, wanaitwa panya, wanachukuliwa kwa makundi, watoto wa miaka 17, 18 wanakwenda kwa mjali, hamuandamani, hamuumii kwa sababu sio mtoto wako, lakini ni wa jirani yako. Lakini ni mji ambao unaweza ukafuatilia mapenzi ya Diamond na Zuchu. Kwamba Dar es Salaam eti mtu anajinyonga, Simba imefungwa. Hali mbaya, vijana hawana kazi. Angalia barabara nzima hii, mama zetu wanauza karanga barabarani, mahindi barabarani, samaki barabarani, mayai juu ya kichwa. Vijana wote wamekuwa madereva pikipiki, dada zetu wote wamekuwa machagudoa kwa sababu ya umaskini. Alafu watu wa damu naleta uzembe men. Baba zetu wanashinda vijiweni, wanacheza bao, wanacheza drafti. Nenda ustabee usiku. Mimi nakaa Masaki kule hotelini nafanya mazoezi asubuhi. Unapita saa 12 unafanya mazoezi, kama ni Ijumaa kuamkia Jumamosi, unakuta watoto wa kike wamevaa nusu uchi barabarani, wanauza miili yao kwa shilingi 5,000, shilingi 10,000 kwa sababu ya umaskini. Na hao ni watoto wenu, alafu mnacheka nao boya. Mnaitwa kwenye mikutano, mnasimama mbali hivi, mtendaji asikuone, mwenyekiti wa mtaa asikuone. Mama, kama mme wako anaogopa mwenyekiti wa mtaa, mpe dera. Sisi tumekuja hapa kumchana Samia.